Ehe. Oho. Oyo, yo, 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 yo. Nane nane kumekucha, nane nane kumenoga, yeah.
Hii ni makala fupi ya ufunguzi wa maonesho ya wakulima na wafugaji Nane Nane 2024 kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambayo yamefanyika jijini Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale na kuhudhuriwa na wananchi wote wa mikoa ya kanda hiyo. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyepewa heshima na dhamana ya kufungua maonesho hayo, na mapokezi ya wanambeya kuelekea kwake yakamfanya afichue mengi yaliyojificha juu ya uhalisia wa wanambeya.
Sifa mojawapo ya watu wa Mbeya kwenye makusanyiko kama haya, jamani, tuseme ukweli, ni ustaarabu wao, utulivu wao. Ukija Mbeya unaona raha.
Dr. Biteko amesema wanambeya si watu wa maneno mengi, bali wao hupenda kufanya kazi zaidi na si uongeaji.
Na Mbeya wana msemo wao. Niliwahi kuja hapa siku moja wakati wa mkutano wa maaskofu, wakanipa msemo mmoja wa Kinyakyusa, wakasema hapa ukija sema maneno machache, amasyo wajege manandi. Na mimi nilishaheshimu huo msemo, na kwa kweli mtu anayesema maneno mengi mara nyingi huwa sio mtendaji. Kanuni ya amasyo gajege manandi, iwe kwa Wizara ya Mifugo, iwe kwa Wizara ya Kilimo, tungetamani kuiona inatokea.
Kabla ya hotuba yake ya ufunguzi, Naibu Waziri Mkuu ametembelea mabanda mbalimbali kutoka taasisi tofauti tofauti zinazojihusisha na kilimo, ufugaji na uvuvi na kutoa jumbe kadha wa kadha juu ya uboreshwaji wa kazi zao kwa manufaa mapana ya nchi na Watanzania kwa ujumla. Mara baada ya kufika jukwaa kuu, salamu za viongozi mbalimbali zikaendelea huku zikitanguliwa na kusindikizwa na nyimbo nzuri kutoka kwa waimbaji waliohudhuria.
Ni uzinduzi maonyesho haya ya kilimo kanda ya nyanda za juu kusini, maarufu ya Nane Nane. Nane nane kumekucha, nane nane kumenoga.
Jumbe za viongozi zikajielekeza zaidi katika upana na faida za kutanua sekta ya kilimo nchini.
Najua bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka sana, lakini sisi Iringa ameweka fedha nyingi sana, kwanza kwenye umwagiliaji. Mradi mkubwa wa umwagiliaji nchini unatekelezwa mkoa wa Iringa kule Pawaga. Lakini pia mwaka jana mkoa wa Iringa tumepata mbolea za ruzuku takribani tani 32,000. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya kwenye kilimo. Jambo moja, watu wa Iringa na nyanda za juu kusini, tunakuhakikishia mgeni rasmi, tutaendelea kuwa food basket ya Tanzania. Watu wetu wataendelea kufanya kazi, wanafanya kazi kwa bidii, na ndio maana utakubaliana nasi unapoongelea kilimo Tanzania ni nyanda za juu kusini. Mwaka huu mkoa wa Songwe umezalisha zaidi ya tani 1,900,000 za mazao ya chakula, wakati uhitaji wa chakula kwenye mkoa wetu ili kupata chakula toshelevu kwa wananchi ni tani 360,000 pekee. Tuna zaidi ya tani 1.5 milioni za ziada ambazo zimezalishwa, na sababu ya msingi ya uzalishaji huu ni kwa sababu ya uamuzi wa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ya kutoa pembejeo na ruzuku ya pembejeo kwa wakulima ikiwemo mbolea ambayo ndiyo nyenzo muhimu ya kuongeza uzalishaji. Mimi ni kuombe kwa niaba ya wananchi wa Songwe tufikishie salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu na mwaka huu wembe huu ni ule ule na tumeahidiwa mbolea nyingi. Sisi tumejipanga na maonyesho haya uliopita na uliokuja kutufungulia yamedhihirisha Kwamba tumejipanga vema kuendelea kuongeza uzalishaji. Asante sana, karibu Nyanda za Juu Kusini, ubarikiwe sana, asanteni sana.
Salamu hizi zinaambatana na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anakitendea haki sekta hii ya kilimo na mnyororo wake wa thamani. Yamezungumzwa hapa mambo ya mbolea, hiyo ni mojawapo ya ajenda ya Mheshimiwa Rais, mbolea ya ruzuku na huduma mbalimbali kwenye kilimo. Kubwa tulionalo sisi wa Tanzania ni kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwatumikia Watanzania kwa kadiri atakavyoweza kujaliwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Benki ya Azania tukiwa kama wadhamini wakuu wa maonyesho haya ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ya mwaka 2024, tunayo heshima kubwa na fahari kubwa kuwa sehemu ya maonyesho haya. Tumeamua kudhamini maonyesho haya kutokana na umuhimu mkubwa wa sekta ya kilimo katika kuchangia pato la taifa. Pia tunatambua kuwa kilimo sio tu chanzo cha chakula, bali pia kilimo ni uchumi na chanzo cha ajira kwa Watanzania wengi sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa miaka mingi Benki ya Azania imekuwa katika mstari wa mbele kabisa katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza sekta ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Benki ya Azania imekuwa ikitoa huduma bora kwa wakulima kwa kugusa ngazi zote kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, yaani agricultural value chain. Na kwa kipindi cha mwaka mmoja Benki ya Azania imefanikiwa kuweza kutoa mikopo ya uthamani wa zaidi bilioni 280 kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, katika kiasi hicho cha fedha wakulima wengi sana wamenufaika, wakulima wadogo wamenufaika, wakulima wakati mpaka wakulima wakubwa.
Kilimo, ndugu zangu, ndicho kilichotukusanya hapa leo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye eneo la kilimo. Hapa nitazungumza zaidi kuhusu mbolea ya ruzuku, inatufanya tupate kwa bei ambayo tunaweza kuimudu, na tunafahamu shukrani hizi si bure, sio kwa sababu tunapata mbolea kwa kutumia fedha zile tunazoweza kuzimudu au kwa bei rahisi. Ni kwamba Mheshimiwa Rais amehakikisha kile kiwango ambacho kingekuwa kikubwa ambacho tusingeweza kumudu, yeye na serikali yake wanakilipa. Kwa hivyo sisi wananyanda za Juu Kusini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na mgeni rasmi, ya kumshukuru Mheshimiwa Rais yako mengi, lakini sisi hapa tukiwakilisha wabunge wa Nyanda za Juu Kusini, mpelekee salamu Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana kama wawakilishi wa wananchi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kiwanja hiki kukipandisha hadhi na kuwa kiwanja cha kimataifa cha maonyesho ya Nane Nane. Na hivi sasa tunapozungumza mchakato unaelekea katika nafasi nzuri zaidi ya kumeshatangazwa tenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo ataeleza zaidi jambo hilo, kwa sababu yeye anafahamu hatua tuliofika mpaka hivi sasa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja hiki kuwa kiwanja cha kimataifa cha maonyesho ya wakulima Nane Nane na mifugo na uvuvi katika nyanda za juu kusini. Kwa hivyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha kwa ajili wana nyanda za juu kusini kujenga kiwanja hiki kimataifa ili kiwe kiwanja cha kisasa zaidi. Niwaombe wananchi wa nyanda za juu kusini kuja kujionea bidhaa mbalimbali katika maonyesho haya ya Nane Nane nyanda za juu kusini, na hakika hawatajutia kwa sababu Nane Nane yetu kwa kweli ya nyanda za juu kusini imefana sana, na tujipigie makofi mengi sana. Naamini tutafanya vizuri, na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tukuahidi tutaendelea kufanya vizuri kwenye maonyesho haya kwa sababu tuko committed kwenye kufanya kazi wakati wote. Mwisho kabisa, Naibu Waziri Mkuu, tunakuja, naamini tatu zilizopita tumepokea uwanja wa ndege wa Songwe na baadaye tukakuaga ukaondoka, na leo umeingia tena. Kwa hiyo tunaamini kwamba wewe ni mwana Mbeya, mwana nyanda za juu kusini kindakindaki, na tunakushukuru sana kwa.
Kwa kuja Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu.
Tunaomba uendelee kuzipeleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya katika sekta ya kilimo, hususan moja, kutuongezea bajeti Wizara ya Kilimo. Wakati anaingia madarakani tulikuwa na bajeti ya bilioni 294. Tunavyozungumza sasa hivi bajeti ya Wizara ya Kilimo ni trilioni 1.231. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na kwa nini tunamshukuru Rais, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni kwamba ongezeko la bajeti hiyo limeleta matokeo chanya katika taifa letu. Moja, ukuaji wa sekta ya kilimo umeongezeka kutoka asilimia 2.7 wakati anaingia madarakani mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 4.2. Lakini pili, utoshelevu wa chakula na usalama wa chakula nchini umeongezeka. Sasa hivi tunazungumzia tuna utoshelevu wa chakula wa zaidi ya asilimia 130 katika mazao ambayo tunakwenda kuyavuna sasa hivi. Lakini tatu, tunaona mauzo nje yanayotokana na kilimo yameongezeka sana. Wakati rais anaingia madarakani, mauzo ya nje katika sekta ya kilimo ilikuwa ni dola bilioni 1.2 ambayo wakati huo ni sawasawa na trilioni 3. Sasa hivi mauzo ya kilimo yamefikia dola bilioni 2.3, zaidi ya trilioni 7 fedha za Tanzania. Haya ni mabadiliko makubwa ndani ya kipindi cha miaka mitatu tangu rais ameingia madarakani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, mwaka jana Mheshimiwa Rais hapa wakati anafunga maonyesho alitupa maelekezo ya kuboresha viwanja vya viwili vikubwa. Moja, kiwanja cha John Mwakangale na kiwanja cha Nzuguni pale Dodoma, kuvijenga kuwa vya kisasa. Tumeshaanza pale Nzuguni, mkandarasi yuko site, na nimthibitishie tu mkuu wa mkoa, mara baada ya kuisha maonyesho haya ya Nane Nane yatakapokuwa yanafungwa tarehe 8, mkandarasi ameshapatikana kwa ajili ya kuboresha viwanja vya Nane Nane vya John Mwakangale Mbeya. Kwa hiyo tunapomaliza tu hii shughuli, mkandarasi anakuja kukabidhiwa ili kuyafanya maonyesho haya kuwa ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa.
Wakulima wa mkoa wa Mbeya na wa Nyanda za Juu Kusini kwa ujumla wamegeuka tumaini kubwa kwa Watanzania kiasi cha viongozi wa nchi kutozuia hisia zao juu ya utajiri wa chakula unaopatikana katika kanda hiyo. Hotuba ya Dr. Biteko iliyoambatana na maagizo imegusa maeneo ya msingi hasa katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Wizara ya Kilimo na wizara zote za uzalishaji, wekeni mipango ya matumizi bora ya ardhi, na sio tu kuiweka, hakikisheni inazingatiwa. Kila shughuli ifanyike katika eneo lake. Hii itaepusha migogoro inayokuwepo kati ya wakulima na wafugaji, wanyama wakali wanaobuguzi mifugo na wananchi. Wizara zote husika, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, chukueni hatua thabiti kudhibiti uingizaji wa mifugo kinyemela katika maeneo ya utawala, na watenge na kupima vitalu vya mifugo na mashamba kwa kushirikiana na wamiliki wa mifugo ili kujenga malambo na kuendeleza malisho kwa ajili ya kukuza sekta ya mifugo. Hili jambo muhimu sana. Tungetamani kuona nchi yetu tunafuga kisasa, tunalima kisasa, kila mahali pawe na shughuli yake. Jambo la pili, matumizi sahihi ya viuatilifu na kemikali. Kumekuwepo na matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu na kemikali nyinginezo. Jambo hili linatoa athari za kiafya kwa binadamu na viumbe wengine, na nawasihi wakulima na wafugaji pamoja na wavuvi kuzingatia maelekezo ya wataalamu ili tuweze kuzalisha pasipo kuathiri afya za binadamu pamoja na mazingira yetu. Jambo la tatu, kumekuwa na kuenea vile vile kuenea kwa mtindo wa matumizi ya ardhi yasiyotengwa mahususi kwa ajili ya utafiti wa kilimo. Maeneo yanayotengwa kwa ajili ya taasisi ya utafiti yamevamiwa sehemu nyingi na kupimwa viwanja kwa ajili ya makazi na maisha ya watu. Matokeo yake, utafiti kwenye nchi yetu limekuwa sio jambo linalopewa kipaumbele. Maonyesho haya tufundishe, nendeni mkatembelee mkaone wale watafiti wanaotafiti mbegu pamoja na dawa mbalimbali kwa ajili ya kilimo. Mtaona tunayahitaji haya maeneo. Tusipofanya utafiti, tutakuwa soko la mbegu kwa ajili ya mataifa mengine ambayo yenyewe yametenga maeneo hayo kwa ajili ya kufanya utafiti. Ninaomba maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya utafiti, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote tulioko hapa, Tuyalinde kwa wivu mkubwa, na Wizara ya Kilimo hakikisheni hayo maeneo hayalindwi. Maafisa ardhi tulionao, msiende kwenye hayo maeneo mkapima viwanja mkafanya makazi, badala ya hayo maeneo kuyaacha yafanye kazi ya utafiti. Mbegu moja ili uweze kuithibitisha na kuisajili, tumeambiwa inachukua zaidi ya miaka 6 kujua kwamba hii mbegu inafaa kulimwa wapi na itatoa tija kiasi gani. Hii ni uwekezaji wa muda mrefu. Tujizuie, tuyaonee wivu maeneo hayo tuweze kuyatumia ipasavyo. Jambo la nne ni usalama wa chakula katika kaya. Nasisitiza wananchi wote tulioko hapa kwamba ni kweli tunayo ziada ya chakula kwenye ngazi ya kaya, ni kweli tunahitaji fedha kutoka kwenye kilimo chetu, lakini waombe sana tuuze kile ambacho ni ziada tu na tuhakikishie familia zetu tunaweza kuwa na chakula. Na Mheshimiwa Rais anataka kila mkulima aliyelima apate bei nzuri. Nilimsikia wakati anatoka Rukwa, nilimsikia wakati anatoka Katavi, baadaye akaja Songwe. Ametoa maelezo maalum kwamba mahindi yanunuliwe kwa kilo moja shilingi ngapi jamani? Shilingi 700. Kwa nitoe wito kwa NFRA na Wizara ya Kilimo usimamie maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaweze kutekelezwa, wananchi wasinyonywe huku chini na watu wajanja wajanja. Tungependa kuona wakulima wanapata bei iliyo nzuri ili wao waweze kupata faida kwenye kilimo chao. Tano na la mwisho, uhaba wa mbegu na malisho, uhaba wa mbegu za malisho na mbegu bora za mifugo vikiwemo vifaranga vya samaki. Tatizo hili limekwamisha kwa kiasi kikubwa juhudi za kukuza na kupanua kilimo na ufugaji kwa kiasi kikubwa. Naomba nielekeze wizara husika, na bahati mbaya Wizara ya Mifugo hapa hawapo. Naomba huko waliko wasikie kuwa taasisi za utafiti wa mifugo na viumbe maji kuhakikisha kuwa mbegu na malisho na mifugo zinapatikana kwa wananchi kwa gharama nafuu, na utafiti wake unafanyika ili wananchi wetu waweze kunufaika na maonyesho haya.
Amasio Gajege Manandi. Kauli hiyo inanifanya nami ni utangaze ukomo wa makala hii na kukumbusha tu kidogo, tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku ya kilele na tutakuwa na mgeni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika viwanja hivi hivi vya John Mwakangale jijini Mbeya. Mimi ni Castus Busolo, uwe na wakati mwema.
Nane nane kumekucha,